Mungu
Kajala Masanja,
Happy birthday!
Mungu akupe maisha marefu.
Mungu akupe maisha marefu mama, akuepushe na maradhi, husda, uchawi, chuki zikae mbali na wewe.
Naam, insha Allah.
Insha Allah. Huyo sio mtarajiwa nilomsema, aliingia tu kurekebisha keki. Tazama, tazama, tazama nguo alovaa Kajala, ina thamani ya shilingi milioni 6,300,000. Keki yala, msaidie, msaidie. Keki. Asante Kajala, Ile Simba ile. Asante Kajala, asante mama. Ringa Kajala, ringa. Yala.
We.
Keki ina thamani ya shilingi milioni 6. Keki ina thamani ya shilingi milioni 6. Ngoja mdogo wangu, ngoja zamu yangu, zamu yangu,
Young Lunya, Young Lunya ajiandae kula keki.
zamu yangu.
Young Lunya.
Asante Kajala,
Mwijaku kila keki.
Na Country Boy. Asante Mungu. Uza nikasema kwa sababu mimi hela ninazo, mimi ndio mtu pekee na mke mwenye hela. Nikasema nikitoa hela hapa nitawaibisha watu. Sasa wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga, nimekuletea jezi mpya ya Yanga. Makofi kwa mashabiki wa Yanga. Simama mama, simama. Najua unapenda mazoezi, mbali na kupenda mazoezi, lakini wewe ni shabiki wa Yanga. Hii ni uzi mpya wa Dar es Salaam Young African. Hii ni kwa sababu yako Kajala. Nimekupa zawadi kwa sababu unapenda mazoezi. Hiyo iwe kumbukumbu kwako. Mungu akupe maisha. Paula, Paula kenda wapi? Sasa nilikuwa nataka nimpe milioni 5 Paula. No, hajaonekana, ningempa. Mungu akubariki Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Tunapokukwaza tusameane, unajua wengine ndio njia zetu. Tunachangamsha dunia, tunachangamsha mitandao. Nashukuru unanielewa, lakini kikubwa nikwambie, wewe ni content. Kuna muda mwingine watu wengine wanaokusema sio kama unafanya vibaya. Lazima usemwe mtu jambo lake liende. Mtu ana online TV na subscriber 24. Lazima akuseme wewe apate subscriber. Kwa hiyo muda mwingine uvumilie, usifikiri mtu anakusema na kuchukia. Mtu mwingine anakusema ili mambo yake yaende, ajenda yake iende. Kwa hiyo vumilia, wewe ni daraja la watu wengi wanafanikiwa. Online TV nazijua 24 zimefanikiwa kupitia wewe. Paula njoo mama. Njoo Paula. Paula, hakuna mtu niliwahi kumkwaza kama Paula. Lakini kupitia Mario nilimwambia mimi simchukii Paula, nampenda, ila ajenda yangu itaendaje? Nimekuita hapa nikwambie mdogo wangu, endelea kumtunza mama. Endelea kumtunza mama yako, achana na kelele za pembeni. Lazima watu wakuseme, lazima watu wamseme mama yako, mambo yao yaende. Ninachopenda, endeleeni kumshirikisha Mungu. Mungu awe na nyinyi, mwekeni Mungu kwenye familia zenu. Kajala tuzalie mdogo wake Paula, hilo ndo kubwa. Mpo tayari?
Ndio.
Nataka nimseme Mwijaku hapa, anajikosha tu, yaani hana lolote.
Ndio. Mimi wako.
Hamna siku ambayo niliumia kama nilimkuta chumbani Paula amejifungia, sijui alipata namba ya Mwijaku wapi, amempigia Mwijaku analia, anamwambia why unanifanyia hivi, nimekukosea nini?
Nakumbuka siku ile. Na nilisemaje?
Ukamwomba msamaha.
Na kingine nikasema.
Ndio nilianza alimwambia Mwijaku usinifanyie hivyo kwa sababu vitu vyote ulivyoongea sijafanya, why are you doing that? Mimi nikachukua simu nikaongea na Mwijaku, nikamwambia Mwijaku unamtesa huyu mtoto.
Lakini nikakwambia content. Kweli sijakuomba msamaha. Nilimwomba msamaha.
Nikamwambia nitaishije? Unapotea. Wangapi wamepotea? Bila wewe eh?
Kwa hiyo tokea vile alivyoomba msamaha naona wako, they are good.
Sana.
Hivyo maisha yanaendelea.
Sana.
Mimi sio mtu wa kuwekaga vinyongo sana, napendaga kusamehe.
Asante.
Yeah. Lakini yeah, nimefurahi kukuona.
We good. Na nimefurahi jamani, umma, naomba niwatangazie. Naomba niwatangazie kupitia familia hii, Kajala na Paula. Kwa kinywa chake Kajala kaniambia mimi nisahau kuhusu shida, kuhusu tabu, mimi na familia yangu Kigoma wasahau kuhusu shida. No, ni kweli. Lazima niwaambie watu Kigoma, mtakuwa mnaniona hapa kupitia online TV Zamaradi wapi. Tatizo lolote niambieni siku 7 kabla, nimwambie Kajala.
Imeenda.
Asante Paula. Wanaambie siku 7 kabla ikufikie kwa. Je, zawadi mshatunza.
Okay?
Kikiba mfalme anamsi. Oh! Sisi people tutaonana.
We birthday girl.
Viva tutakutana. Yala.
Wanakuita Lisa.
People tutaona. Waambie Kajala, waambie Kajala, waambie tutaonana. Yala.
Wapi Kajala Masanja?
Yala dotuzali yala yala yala.
Tukumbuke ana 40 hiyo.
Tu. Cheza mama, cheza mtoto. Hiyo ni nyimbo ya taifa. Wimbo wa taifa. Tazama watoto wote wanaimba wimbo wa taifa huo. Wimbo wa taifa.
Watoto wadogo wamezeeka,
Wapi mfalme? Hakuna kukopi na kupesti hapa.
lakini 40 bado binti kabisa.
Yala. Enjoy mama, enjoy. Jiachie wimbo wa taifa huo. Hakuna mtu alokopi hapo. Enjoy. Hakuna mtu alokopi hapo. Tazama mama, tazama. Tazama watu wanavyopenda muziki mzuri. Huyo ametoka
We champagne ikifunguliwa pale na Lisa Actress kutoka Jua Kali pamoja na Judith Jua Kali, warembo wa Jua Kali.
sema utoboi, wako wapi? Walosema utoboi leo wako wapi?
Sisi nakuomba tafadhali hapo.
Yala. Watoto kule. Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema yuko na Abduli. Watu wanaongea mambo mengi sana. Oh, hivi hivi, lakini wana enjoy show, wana enjoy TV kwa sasa, wana enjoy application.
Benedicto champagne pia.
Maisha ndio haya Zamaradi. Mungu akutunze mama Zamaradi, Mungu akutunze. Una baya Abduli, msimamie. Mishale iko mingi kwa Zama. Zama, piga goti kwa Mungu, sawa? Asante Zamaradi.
We
Yala.
happy birthday
Mungu,
Kajala Masanja,
Happy birthday!
Mungu akupe maisha marefu.
Mungu akupe maisha marefu mama, akuepushe na maradhi, husda, uchawi, chuki zikae mbali na wewe.
Naam, inshallah.
Insha Allah. Huyo sio mtarajiwa nilomsema, aliingia tu kurekebisha keki. Tazama, tazama, tazama nguo alovaa Kajala ina thamani ya shilingi 6,300,000. Keki yala. Msaidie, msaidie. Keki. Asante Kajala. Ile Simba ile. Asante Kajala. Asante mama. Ringa Kajala, ringa. Yala.
We
Keki ina thamani ya shilingi 6 milioni. Keki ina thamani ya shilingi 6 milioni. Ngoja mdogo wangu, ngoja zamu yangu. Zamu yangu.
Young Lunya ajiandae kwa keki.
Zamu yangu. Asante Kajala.
Young Lunya. Mwijaku kila keki.
Nikasema kwa sababu mimi hela ninazo, mimi ndio mtu pekee na mke mwenye hela. Nikasema nikitoa hela hapa nitawaibisha watu. Sasa wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga, nimekuletea.